Lakini pia kupata mitaji kutoka nje kwa sababu ya uwezo mdogo wa mitaji ya ndani. Kiuchumi sisi uwezo wetu wa kusave kama wanajamii ni mdogo. Tukiulizana hapa nani ana akaunti ambayo anaweka tu hela zake pale mwaka miaka miwili hata hajui ni kiasi gani anazipeleka tu huko, ambayo tunaita time deposit. Sijui kama tupo eh? Wengi huwa tunaweka hela benki for tunasema precautionary purposes. Unaweka hela benki inapitia tu kule inabaki baki ili ukipata kidogo shida ada unaenda kupeleka sijui nini, baadaye inaisha yote, inaingia nyingine mwisho wa mwezi. Si ndio jamani? Sasa uwezo wetu wa kusave, kitaalamu nasema marginal propensity to save kwa sisi ni less than 0.1 naweza kusema. Kwa hiyo 0.9 tunaitumia, hela yote tunaitumia. Kwa sasa zile time deposits ndio zinatengeneza mitaji. Benki haiwezi kukopesha mtu kwa pesa ambayo umekaa nayo ni mshahara tu uliingia mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi wenyewe imeisha. Huwezi kukopesha hiyo kwa mtu ambaye anataka kujenga kiwanda kwa miaka sijui mingapi. Kwa hiyo saving base yetu ni ndogo. Saving, acha hii ya kupitisha benki tu, saving yetu ni ndogo. Kwa hiyo uwezo wa ku channel zile savings into investment bado ni mdogo. Ndio maana tunataka foreign direct investment zije, zi augment au zi complement hizi domestic direct investment, zishirikiane, kwa sababu wenzetu wana mitaji mikubwa, wana uzoefu mkubwa, teknolojia iko juu tangu siku nyingi, management capacity zao ni kubwa, lakini pia wana saving level zao ziko juu. Na nchi kama Japani inajulikana kwa uwezo wa kusave. Wajapani huwa hawatumii sana hela, wana save, wanajulikana duniani. Ndio wamenunua dhamana nyingi za serikali ikiwemo ya Marekani. Wa Japani huwa hawatumii sana pesa. Kwa hiyo tunataka sasa wageni nao waje walete mitaji yao, waongeze uwezo wa nchi yetu kuwa na mitaji mingi au kuwa na base kubwa ya capital. Ingawa watu wengine wanafikiri kwamba tunaposema uwekezaji tunamaanisha watu wa kutoka nje peke yao. Ni wote. Ndio maana kuna domestic direct investment na foreign direct investment, FDI na DDI. Na wote wanaratibiwa na kituo chetu cha uwekezaji, na sheria zetu pia zina vigezo mbalimbali vya wote wawili, wa ndani na nje. Kwa hiyo tuna encourage hata watu wa ndani sana tu, yule mwenye uwezo, na mabenki yapo, kuna maeneo mengine wanakuwa na fedha ambazo wanaweza kukopesha vizuri tu. Lakini wakati huo mnajua kuna juhudi nyingi ambazo zinafanywa na Benki Kuu na serikali kwa ujumla kuweza kupush zile riba chini. Riba ilikuwa